Hakika ni simanzi na huzuni imetawala katika taifa la Tanzania kwa kuondokewa na wapendwa wetu 19 katika ajali ya ndege ya shirika la Precision Air yenye namba za usajili 5XPWF kuanguka katika ziwa Victoria ilipokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mjini Bukoba mkoani Kagera, ajali iliyotokea siku ya jana Novemba 6 saa 2:30 asubuhi. Lakini jambo la kuumiza zaidi ni vifo vya watu watano kwa pamoja ambao wote wakiwa ni wafanyakazi wa shirika lisilo la kiserikali la Afya na Maendeleo Tanzania MDH ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo wakielekea katika majukumu yao ya kikazi. Na kupitia katika mtandao wao wa Instagram, shirika hilo la MDH wamesema kuwa ni kinukuu, kwa masikitiko makubwa tunaomboleza maisha ya wenzetu, marafiki na wanafamilia ambao wamepoteza maisha kwenye ajali ya ndege huko Bukoba Novemba 6 mwaka huu. Tunajivunia utendaji kazi wao uliotukuka kwa MDH, sekta ya afya nchini Tanzania na maisha ya wengi waliookolewa na huduma yao iliyohitajika na kujitolea kwao kwa huduma ya kiutu. Watakumbukwa daima kama mashujaa wa afya. Tunatoa rambirambi zetu kwa familia zao na jumuiya ya MDH na sekta ya afya kwa ujumla. Roho zao zilale mahali pema peponi. Na hivyo ndivyo ambavyo taarifa hiyo kutoka MHD ilivyomaliza. Wafanyakazi hao waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni Neema Faraja, Sauli Epimac, Zakaria Mlacha, Dr. Alice Simwinga na Dr. Boniface Julu. Na Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Amina.
Kama ambavyo nimesema, tumeokoa miili ya watu 19 na naomba nisome wafuatao kwamba ndio wamethibitika na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kwamba hawa wamefikishwa hospitali wakiwa tayari wako mauti. Wa kwanza aliyepoteza maisha anaitwa Boniface Sultan Juru, wa pili anaitwa Rosemary Andrew Nyamwera, wa tatu anaitwa Peter Odhiambo, wa nne anaitwa Jonathan Alexander, wa tano anaitwa Bruhan Ara Rubaga, wa sita anaitwa Sauli Epimac John, wa saba anaitwa Imani Paulo, wa nane anaitwa Anet Kahaya, wa tisa anaitwa Anifa Hamza, wa 10 anaitwa Zaituni Shira, wa 11 Dr. Aris Mwinga, wa 12 Mtani Njegere Magesa, wa 13 Faraj Murshid Yusufu, wa 14 Saidi Marata, wa 15 Zakaria Mlacha, wa 16 Atulinda Bitea, wa 17 Neema Faraja, wa 18 Anet Bitea na wa 19 ni sister ambaye bado hajajulikana. Watu wetu wanaendelea kuchunguza zaidi ili kuweza kubaini huyu ni sister wa jina gani na anatokea wapi na ndugu zake ni nani.
Miili ya marehemu wote waliofariki katika ajali hiyo inaagwa hii leo Novemba 7 kitaifa katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.